Hii hapa ni Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya, karibu sana mwanamichezo. Kubwa zaidi nchini Tanzania kwenye upande wa sports leo hii ni juu ya majibu ya TFF kuhusu je, ligi kuu nchini Tanzania bara itamalizika ama itafutwa kama ambavyo ligi nyingine zimefutwa duniani. Utakumbuka Kenya wametangaza kuifuta ligi yao, Uholanzi walifanya hivyo, Belgium pia wamefanya hivyo, Ufaransa PSG ametangazwa kuwa championi wa ligi hiyo baada ya kufuta pia ligi yao. Sasa TFF wao wanasema watajitahidi kuhakikisha kwamba ligi inamalizika ili bingwa aweze kupatikana kihalali, na hii inakuja kwa sababu kanuni za ligi zinataja kwamba atakayemaliza ligi na points nyingi ndo atakuwa bingwa wa nchi. Hazitaji kama kutatokea dharura yoyote kidunia ligi itasimama ama itaishia njiani, na ikiishia njiani nani bingwa. Kwa hivyo TFF wanashindwa kutoa maamuzi. Hii inakuja mara baada ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kutuma barua kwa wanachama wake, kwa maana ya nchi zote za Afrika, kutaka kujua nani ama nchi gani na mpango wa kumaliza ligi na nchi gani na mpango wa kukatisha ligi. Na barua hii inapaswa kujibiwa ndani ya siku 10 kutokea tarehe 28 ya mwezi Aprili. Nchini Kenya wao majibu yamekuja haraka zaidi, shirikisho la soka nchini humo FKF kuamuru kwamba msimu wa ligi kuu nchini Kenya mwaka 2019-2020 unaishia leo Aprili 30, na hii ni kutokana na changamoto ya virusi vya korona. Wao kwa mujibu wa katiba ya chama cha soka kule nchini Kenya, ibara ya 2 kipengele cha 6 iko wazi kabisa, inasema kukitokea janga la kiasili huku raundi ya kwanza ikiwa imemalizika kwa zaidi ya asilimia 75, basi ligi hiyo itafutwa na anayeongoza ligi atatangazwa kuwa bingwa wa msimu husika. Wao katiba yao iko wazi, tofauti na katiba ya TFF kwa maana ya chama cha soka hapa nchini Tanzania haiko wazi juu ya kipengele hicho ikitokea dharura yoyote. Kwa hivyo nchini Kenya Gor Mahia wametangazwa kuwa machampioni wa nchi hiyo. Kwa upande wa nani atashuka daraja, nani atapanda daraja, imekuwa ni swali kubwa kabisa, na rais wa chama hicho Nick Mwendwa amesema wazi kwamba timu inaongoza ligi kwenye kundi lake itapanda, kwa maana Nairobi City Stars watapanda, Bidco United pia itapanda ligi kuu. Na sasa KPL ama Kenya Premier League inatarajiwa kurudi mwezi wa 8 kama mambo yatakuwa shwari ya virusi vya corona. Kwa msimu wa 2019-2020 Gor Mahia wanatangazwa kuwa machampioni. Ufaransa vivyo hivyo wamemtangaza PSG kuwa championi wa nchini kwao 2019-2020. Olympique Marseille pamoja na Rennes wanaungana na PSG kwenye kucheza Champions League, wakati wao watashiriki michuano ya Europa League. Kwa taarifa nyingi zinaendelea kujitokeza kila uchao, lakini kocha wa zamani wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino amekuwa chaguo la kwanza la mmiliki mpya wa klabu ya Newcastle ambaye ataenda kuchukua nafasi ya kocha Steve Bruce. Imeripotiwa kwamba bosi huyo yuko tayari kumlipa kocha Pochettino pound milioni 19 kwa mwaka, na atakuwa anaingia kwenye makocha wanaochukua mpunga mrefu zaidi. Nakumbuka mwalimu wa Atletico Club de Madrid Diego Simeone ndio kocha anayeongoza kupata mshahara mkubwa zaidi kwa mwaka. Asante kwa kuwa nasi kwenye Sports Highlights hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Endelea kuwa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kijamii, kiuchumi na kisiasa pia utazipata. Instagram ni @HuwaTV, YouTube ni Huwa TV. Bye bye kwa sasa.